Katika kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2025, meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Tunduru TAMCU Limited, Marcelino Mrope, ametoa rai kwa wanachama wa ushirika kujitokeza katika kampeni za uchaguzi, kusikiliza sera mbalimbali kwa wagombea ili kupata viongozi bora walio na mikakati na malengo mazuri na ushirika katika kuendeleza na kukuza ushirika.
Naitwa Marcelino Mrope, ni meneja wa chama kikuu cha ushirika Tunduru, maarufu kama TAMCU Limited. Napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha wanaushirika wenzangu kuelekea kwenye tukio kubwa la uchaguzi wa viongozi ambao tunakwenda kufanya siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana wenzangu wa ushirika kuhakikisha kwamba kwanza wanakwenda kushiriki katika kampeni hizi ambazo zinaendeshwa na Watanzania wenzetu ambao wameomba nafasi mbalimbali katika kutuongoza. Kwa hiyo hakikisha kwamba wanakwenda, wanawasikiliza, wanasikiliza sera, lakini zaidi kwa kuwa sisi ni wana ushirika, basi tujitahidi kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao kwanza wanazungumza vizuri ushirika, lakini pili wana malengo mazuri na ushirika, kwa sababu tukichagua viongozi ambao pengine hawana dhamira ya dhati kabisa na kuendeleza ushirika, pengine baada ya hapo inawezekana ushirika wetu ukaenda kufa kabisa.
Rai hiyo imetolewa na meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Tunduru TAMCU Limited, Marcelino Mrope, akiwa ofisini kwake wilayani Tunduru na kuwasihi wanachama kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29 ili kufikia malengo, kwani kutojitokeza wengine watajitokeza, ambapo pengine wanaweza kuchagua viongozi ambao wasio na dhamira ya dhati na ushirika.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchagua viongozi sahihi ambao wanazungumza ushirika vizuri, wanausemea ushirika vizuri, na pengine unaona sasa wana mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba wanauendeleza ushirika. Na baada hapo na sisi nafikiri kama malengo yetu yalivyo, kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunakwenda kujiendeleza kiuchumi zaidi. Kwa hiyo tuwachague viongozi hao ambao wanazungumza vizuri ushirika. Lakini pia nitoe rai na wito kuhakikisha kwamba wanaushirika wote kwa pamoja yetu, kwa wingi wetu, kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 29 tunajitokeza kwa ajili ya kwenda kutimiza haki yetu ya kikatiba. Si vema sana kwenye matukio kama haya ambayo ni ya kitaifa tukakaa nje ya mfumo, kwa sababu tukiacha sema tusiende kushiriki siku hiyo, wenzetu watakuja ambao pengine wanaweza wasiwe na dhamira ya dhati ya ushirika wakafanya maamuzi. Sasa baada ya hapo tukiona ushirika unaenda kufa, basi unaweza tusiwe sisi wa kwanza kulalamika. Kwa hiyo tumie nafasi hii kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 tunakwenda kupiga kura, tunakwenda kuwapigia kura viongozi ambao tunaona kabisa wana dhamira ya dhati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.